Hivi tunavyozungumza leo, maskini ambao wako chini ya mstari unaitwa poverty line toka serikali ya awamu ya tano na awamu ya sita wameendelea kuongezeka katika nchi yetu. Ugumu wa maisha umekuwa mkubwa, bei za vyakula zimepanda, sukari imepanda bei, watu wanashindwa kuafford mahospitalini, watu wanashindwa kununua bidhaa za muhimu, wanashindwa kutibiwa matibabu kwa sababu ugumu wa maisha umekuwa mkubwa sana. Wakazi wa kanda ya Nyasa wanashindwa kulima mazao kwa sababu bei za mbolea ziko juu, kile wanachokipata hakiendani na gharama za mazao haya. Wakazi wa kanda ya Nyasa mazao yao wanayoyavuna soko halina uhakika. Wakazi wa kanda ya Nyasa, takwimu zinaonyesha zaidi ya asilimia 30 ya mazao wanayolima yanapotea kwa sababu hatuna hifadhi, maghala ya kisasa yanayoweza kutunza mali zao. Cha kushangaza ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kuhadaa umma wa Watanzania leo kinampitisha katibu mwenezi wa chama chake Bwana Paul Makonda kuwahadaa Watanzania, kuwapa matumaini hewa. Anapita anazunguka nchi nzima kudanganya. Ni sawa na punda anayewekewa, anafungwa, anawekewa karoti mbele, alafu anaifuata hiyo karoti akiamini atakula. Ndivyo ambavyo Watanzania mnavyodanganya. Kwa nini nimesimama hapa kuambia mfano huo? Watanzania mnapewa matumaini hewa. Kitu anachokifanya Makonda na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni mpango mahususi wa Chama cha Mapinduzi kuwahadaa Watanzania. Cha kwanza, ukisoma waraka wa katibu mkuu, waraka wa serikali kwa watumishi wa umma kuhusiana na masuala ya wao kujihusisha na mambo ya siasa na wanasiasa, namna ya kushirikiana na umma. Kwanza kabisa, watumishi wa umma hawapaswi kushiriki kwenye mikutano ya vyama vya siasa, lakini vile vile wanasiasa hawapaswi kuwatumia watumishi wa umma kwa manufaa yao. Moja, anachokifanya Makonda, kwanza, kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hana mamlaka hiyo ya kuwaitisha viongozi wa umma, kuwaita mbele ya mikutano ya hadhara ambayo ni ya CCM, kuwauliza maswali, kuwapa amri. Anafanya kinyume cha utaratibu, kwa sababu katiba yetu haimtambui popote kiongozi wa kisiasa kuwatolea amri viongozi wa umma. Kwa hiyo anachokifanya ni kukiuka na kuleta utaratibu mpya, utaratibu usio wa kiungwana. Na ninaomba Chama cha Mapinduzi, hasa serikali iliyoko madarakani, watumishi wa umma wako chini ya serikali, hawako chini ya chama cha siasa. Kwa hiyo anachokifanya Makonda ni kukiuka utaratibu, kinyume cha katiba ya nchi, kwa sababu kisheria katika serikali yetu hii hana mamlaka yoyote. Kwa hiyo polisi yoyote, mtumishi wa umma yoyote anayetii amri ya Makonda hajitambui, ni mwoga, hajui wajibu wake, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiongozi wa kisiasa hana amri. Na hili lilipaswa Chama cha Mapinduzi, kama wana matatizo na watendaji wao wa umma, walipaswa wawaite kwenye party caucus, kwa sababu chama hiki kina wabunge, kina madiwani, kina mawaziri na kina rais. Hata katiba yao inaelekeza watendaji wale wanapokuwa hawafanyi kazi ipasavyo, wanaitana kwenye vikao vya chama chao. Na niwarudishe nyuma, ndugu zangu waandishi wa habari, tunapokuwa tumemaliza uchaguzi, vyama huwa vinanadi ilani ya chama, kwa maana ya sera, namna watakavyoongoza nchi. The moment mkimaliza uchaguzi, mnakwenda bungeni. Mkienda bungeni, mnapitisha mpango wa miaka 5 wa nchi ambao unagawanywa katika mwaka moja moja na unatungiwa sheria.
Mnapopitisha mpango wa miaka 5 wa nchi, wana accumulate mawazo mbalimbali ya wananchi, mawazo ya wabunge, vyama mbalimbali, inageuka sio ilani ya chama. Hatutekelezi, serikali haitekelezi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali inatekeleza mpango wa taifa wa miaka 5 ambao unagawanya katika mwaka moja moja mpaka watapomaliza muda wao wa kutawala. The moment mkishaupitisha ule mpango sasa unakuwa mpango wa nchi ambao wabunge wote wanakuwa wameshiriki. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi na serikali kutii amri ya Chama cha Mapinduzi kinyume cha katiba, Watanzania wanapaswa wapuze, wahoji, kwa sababu kwanza hakisaidii. Na jambo kubwa la kujiuliza wananchi leo tunapozungumza, madiwani wote ni wa CCM, wabunge wote ni wa CCM, watendaji wa vijiji wote ni wa CCM, rais ni wa CCM, mawaziri ni wa CCM. Alafu leo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kuwadanganya wananchi na maisha magumu walionayo, anapita kuwatangazia Watanzania kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshindwa kazi, wizara ya TAMISEMI imeshindwa kazi, anasema mawaziri, waziri mkuu ameshindwa kazi, waziri wa kilimo ameshindwa kazi, waziri wa afya ameshindwa kazi, waziri wa barabara ameshindwa kazi. Anapita na watangazia Watanzania kwamba wabunge mliowachagua, wenye viti wa mitaa mliochagua hawawezi kazi, kwa sababu wale wanaowasema alipaswa kae chumbani kwenye party caucus awakosoe, madiwani watoke, mawaziri watoke, maana yake hiyo kazi imeshindikana. Lakini la pili, nimtake Makonda aache kuwahadaa Watanzania, badala yake awaambie viongozi walioko serikalini wanaotambuliwa kwa mujibu wa sheria. Bei za sukari zimepanda bei, amwambie Bashe ajiuzuru. Matibabu yamekuwa bei kubwa, amwambie Ummy ajiuzuru. Miundombinu ya hovyo, amwambie Mbarawa ajiuzuru, kwa sababu hawa ndio wamepewa dhamana. Lakini jambo la tatu, hii inadhihirisha kwamba mfumo wa kiutendaji wa nchi hii umefeli. Mfumo kuanzia juu mpaka chini, mfumo wa kiutawala umefeli nchi hii, na ndio maana mtu mmoja wanambuild monster moja anayepita kutoa amri ambazo kisheria hana. Mfumo umefeli. Analaumu, anakosoa, ni sawa na kujichoma kisu mwenyewe, anailaumu serikali yake yeye mwenyewe. Watanzania mnapaswa kujua kwamba mfumo wa kuendesha nchi umefeli. Na la tatu, hii inadhihirisha matatizo madogo madogo ambayo Makonda anajaribu kuyatatua na kuyasema maeneo mbalimbali ya nchi kwenye TAMISEMI, matatizo madogo madogo yanayoulizwa. Nchi hii haiwezi kutatuliwa na kumchangia kijana mmoja aliyekuwa anauza ndizi. Hizi ni siasa nyepesi nyepesi, eti kwa sababu kijana mmoja alikuwa anauza ndizi, kwa hiyo ametatuliwa matatizo. Inaonekana Makonda anafanya jambo kubwa na Watanzania wanapata hadaa. Watu wangapi wanauza ndizi hawajapata matatizo yao, hawajatatuliwa matatizo yao? Watu wangapi wana shida? Sukari leo imefika bei ya shilingi 6,000 na yenyewe haipatikani. Nimetoka Iringa juzi, bei ilikuwa 6,500 lakini na yenyewe kuipata haipo. Viongozi wakuu wa nchi, Madam President anatakiwa awe anashughulika na trade balance. Kiasi gani tunauza, kiasi gani tunanunua, masuala ya madawati, masuala ya mitalo, masuala ya nani kamdhulumu nani. Hizi sio kazi za kiongozi wa juu wa nchi. Kwa hiyo hizi siasa nyepesi za kuhadaa watu na kutoa amri ambazo kimsingi huna mamlaka nayo, Watanzania mnapaswa mpuze.